Mwalimu wa shule anakwenda shuleni anabeba pipi, anakaa nazo mezani, anakaa nazo mezani. Hebu niambie, mwanafunzi akiona pipi atasoma? Hawezi kusoma, akili yake yote iko pale. Kapewa hela mzazi, anakwenda kwa mwalimu, ananunua pipi, atasoma? Hawezi kusoma. Jingine zaidi, leo asubuhi naamka, mwanafunzi wangu wa darasa la 4 anakuja chumbani ananiambia, mama, tumetumwa wanafunzi twende na 700 ya kununua akaunta book. Nikamwambia la nini? Akaniambia tunataka tuwekee mitihani. Mimi mwenyewe nimesoma mpaka nimemaliza darasa la 7, nikipata mtihani wangu shuleni moja kwa moja napeleka kwa babangu, babangu anaona, anahifadhi mitihani, tunahifadhi nyumbani. Leo limekuja swala kila mwanafunzi aende na 700, eti kuna akaunta buku zinauzwa kuhifadhia mitihani. Nimegundua jambo, huu ni mradi wa mwalimu fulani pale, anatengeneza pesa, sisi tunaumia, watoto wetu 700 700. Niambie, mara shule nzima shilingi ngapi? Kama tuna uwezo huo, kwa nini tusitengeneze vyoo vya watoto wetu waende shuleni vizuri? Hilo la mwisho, mkuu wa mkoa, kweli yule baba aliyekuja na kaunta buku hapa kukwambia, pamoja alikuwa anaongea anatetemeka tetemeka, lakini niliumia sana. Hilo kaunta buku lina watu karibu 30 katika reli standard gauge. Kwanza walipokuja watu wa standard gauge hawakutuita wananchi ofisini tukae kwamba serikali yetu imekuja kuchukua nyumba ili mradi tupitishe mradi wa reli, tuliziane tukubaliane. Hawakutuitisha, waliingia kama matapeli. Nasema matapeli kwa sababu hawakutuita katika vikao wananchi awamu ya kwanza. Nikikwambia mkuu wa mkoa, kuna watu wamelipwa mpaka 400,000. Kuna mwanangu nyumba kajenga vyumba vitatu, imeisha mpaka juu, bado kupiga lita, kalipo milioni 4.5. Nina karatasi pale, niambie usawa huu, kiwanja umo umo, hela matofali umo umo, ujenzi umo umo, kashindwa kujenga. Alafu bora ingekuwepo nyumba imeisha, angeingiziwa na gharama za kupanga. Ile milioni 4.5 kaenda kuanzia kupanga mpaka leo wanapanga. Usidhanie wamekuja waliosoma kutoka chuo kikuu kututolea tathmini ya reli, wanatuibia. Bora ungeniweka mimi na akili yangu ya darasa la 7 ningetathmini vizuri kuliko walivyokuja wao. Wamekuja kutuibia. Nasema kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mungu ndio shahidi. Mkuu wa mkoa, waliopata hela sana jijenzi mpaka leo wanateseka. Hakuna mtu useme kajenga nyumba nzuri, ukiwaambia wao wanakwenda na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lao lilikuwa hili moja. Wenzetu mshauri wamepata hela, wamekidhi mahitaji, hakuna malalamiko. Wamekuja kutuonea Pugu station, alafu wametupa tathmini ya mkoa wa Pwani wakati sisi tuko katika mkoa wa Dar es Salaam. Ukiuliza moto unapanda moto juu ya moto. Tulifika mpaka kwa mkurugenzi wa reli. Wengine mheshimiwa, kuna watu hela wamekatwa. Tathmini imekuja mtu kakatwa mpaka milioni 11, mpaka milioni 3. Mimi mwenyewe nimekatwa milioni 1. Nataka waliokata zile pesa zetu uwaite uwaulize, zimerudi kwa mheshimiwa Magufuli au wamezila wao? Ukienda ofisi ya mkurugenzi wa reli utakuta wenzetu wasichana, hata ukimuuliza mkurugenzi uko wapi, basi wananata. Wakati hawajui, wengine mpaka wamepanga, mpaka leo hawajui thamani ya kujenga. Hapa kisiwani mimi mwenyewe nilikuwepo nakaa. Watu tuliotathminiwa wote tuliletewa tathmini tukaangalia vihela vyetu. Lakini kwenye tathmini, mheshimiwa, unaambiwa watu wa manispaa wamekaa hapo, ukija wanaficha. Wanakwambia tia saini hapo, nenda kafungulie nyumbani, na ulinzi mkali. Hivi ndio mlivyotuma hawa watu wa reli? Ndio maana tunalalamika. Jingine hapo hapo kisiwani mpaka sasa hivi wanakula vumbi, maji ya kunywa hawana. Tunataka tueleze mkuu wa mkoa, watu wa reli, miundombinu ya reli ile waliokata ya maji walikuwa watu wanatumia kisiwani, zile pesa walipa nani? Bora wangeziweka hadharani tuzijue, zinunue taki watu wanywe maji pale. Hatujui zile hela mkurugenzi alipa nani. Kama alipa mwenyekiti wa mtaa alituambia alipa shilingi ngapi, tuzijue. Kama alilipa mabomba tujue wananchi tulilipa mabomba mangapi, tujue. Soma hiyo.
Mheshimiwa.
Nimekusikia. Haya, ngoja nitoe nizungumze juu ya hili.
Tena mkurugenzi wa reli hata sijamjua, sijui yuko wapi. Nionyesheni.
Kama anakuja amelewa, nitamfukuza.
Naumia. Nionyesheni mkurugenzi wa reli, ukienda ofisini kwake unapigwa danadana.
Sawa.
Mara nenda kwa nani, mara nenda kwa nani, wanakuchanganya pale mpaka hela wengi wameziacha kwao. Wanakuambia hela bado hatujafanya hivi, ukubali zikatwe milioni 3, watu wamekatwa milioni 3 na majina waulize wamezirudisha kwa mheshimiwa.
Sawa, mam. Nimekusikia, nimekusikia. Sasa niseme hivi. Jamani, tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza kero na sisi ni watu wastaarabu. Kama kuna mtu analeta mambo ya ovyo, nitamuondoa hapa. Kama unaona huwezi kuongea hoja yako, usiwakere na kuwasumbua watu wengine. Nitakutoa hapa.
Kwanza akae chini.
Huwezi kuja kutuvuruga hapa.
Rais wa
Sasa niseme hivi. Anaitwa, unasema anaitwa mama la mama kubwa.
Pili Salum.
Mama la chama kubwa. Jamani, mimi niseme kwanza, wakazi wa eneo hili mumpongeze sana mama wa chama kubwa. Kwa kipindi kirefu.